Bana, yale ya Yona kukataa kwenda Ninawi baada ya Mungu kumtuma aende Ninawi. Yona akakataa, ndipo samaki akammeza Yona, akakaa ndani ya tumbo akilia na kuomba. Baadaye samaki ndipo akamtema, akaenda. Yona ndo akakubali sasa kwenda Ninawi, akanyoka. Hali kadhalika hii imetokea kwetu sisi Tanzania baada ya uamuzi wa Rais Samia kutoa agizo kwamba watu wote walioshikiliwa kwenye vituo vya maafisa wa usalama, kwenye magereza, kwenye vituo wapi, baada ya yale yaliyotokea kwenye maandamano, fujo na nini, watu wakakamatwa, wamepewa kesi za uhaini. Rais amesema wote waachiliwe kabisa. Hii ni ajabu na hatukutegemea. Je, una kipi cha kuwaambia hawa watu ambao wameachiliwa? Ikiwa labda ni mpenzi wako, ni mwanao, rafiki yako, ndugu jamaa, una kipi cha kumshauri baada ya hiki kilichotokea kuachiliwa kwenye mikono ya maafisa wa usalama katika nchi yetu? Toa maoni yako na usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Andika Bruce Charz Evarist Mchael, utakuwa umetisha sana brother. WhatsApp, Facebook, unaweza ukanifollow kwa majina ya Bruce Eva. Jumapili njema. Ciao.